Uhusiano wetu hauna doa, naweza kusema. Naam.
Naam, na sasa kama unavyotazama mtazamaji, balozi ambaye anafuatia hivi sasa kwa ajili ya kuweza kuwasilisha hati zake za utambulisho. Nitakujuza hivi punde tu jina lake ni nani, lakini kama unavyotazama msafara wake ndo huo unaingia katika viunga hivi vya Ikulu hapa jijini Dar es Salaam. Kumbuka basi mtazamaji, ambaye unatufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu ya Dar es Salaam. Shughuli ambayo iko hapa ni kwa ajili ya mabalozi kuweza kukabidhi hati za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Na kama unavyoona sasa, balozi wa pili huyu sasa ni balozi mteule.
Naam, huyu ni balozi mteule. Hatujamjua bado ni balozi mteule wa nchi gani, atakaposhuka ndio tutafahamu sasa huyu ni wa nchi gani.
Naam.
Naam.
Na anakuwa balozi mteule mpaka pale atakapokabidhi hati za utambulisho mtazamaji.
Naam, mpaka atakapokabidhi hati zake za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ndipo naye ataitwa balozi, Mheshimiwa balozi kamili.
Naam. Huyu sasa ni balozi wa Pakistan Mohamed Salim.
Huyu ni balozi wa Pakistan, Muhammad Salim.
Pengine sasa tutamzungumzia kwa kina na kwa urefu tuweze kumfahamu balozi huyu, na lakini kwanza tusikize nyimbo za taifa. Naam, mtazamaji ambaye unafuatilia matangazo haya ya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu ya Dar es Salaam, huyo ni balozi mteule wa Pakistan Mheshimiwa Mohamed Salim. Ndivyo kama unavyoona sasa ndo ambaye ameingia katika ikulu hii ya jijini Dar es Salaam mara baada ya kucheza nyimbo hizo za taifa, anaingia ambako tutakuwa tukikufuatilishia mtiririko mzima unavyokwenda. Kama unavyomuona sasa, atasaini kitabu kwa ajili ya kumbukumbu katika eneo ambalo ameandaliwa, naye bila hiana anawekewa kiti tayari sasa kwa kuweza kusaini kitabu kile, na moja kwa moja anakuwa anasaini kitabu cha kumbukumbu, na mara baada ya kuweza kusaini kitabu hicho cha kumbukumbu ataingia moja kwa moja kwa ajili sasa ya kwenda kukabidhi hati zake za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Pengine nikirejea kwako Agnes, Mheshimiwa Mohamed Salim balozi mteule huyu wakati akisaini kitabu cha kumbukumbu pale ni nani hasa?
Mheshimiwa Mohamed Salim huyu ni balozi mteule wa taifa la Pakistani.
Ambaye siku hii ya leo anawasilisha hati zake za utambulisho kwa Mheshimiwa Rais John Joseph Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunaambiwa kwamba balozi huyu mteule Mohamed Salim kabla ya kuwepo hapa tayari alisha hudumu kama balozi na kama afisa katika nchi mbalimbali. Kwa hiyo leo hii amekuwepo hapa kwetu na anawasilisha hati zake za utambulisho nchini Tanzania.
Naam. Na pengine tu kwa uchache tu mtazamaji, kwa faida yako, Jamhuri ya Kiislamu ya Pakistan ni nchi ya Kiislamu ambayo ilianzishwa baada ya eneo la India kugawanywa mwaka 1947 na Pakistani ikaanzishwa kwa lengo la kukidhi mahitaji ya Uislamu kwenye nchi yao. Nchi ya Pakistani awali ilikuwa na pande kuu mbili ambazo ni upande wa mashariki ambao kwa sasa unajulikana kama Bangladesh na upande wa magharibi ambao kwa sasa ni Pakistani. Muungano huo ulivunjika mwaka 1971 wakati Bangladesh ilipofanikiwa kujitoa na kuwa nchi huru na kusaidiwa na nchi ya jirani. Na kama unavyoona basi mtazamaji, kwa uchache hiyo ilikuwa ni historia ya Pakistan. Na huyu sasa balozi wa Pakistani hapa nchini Mheshimiwa Mohamed Salim, yeye sasa ndo moja kwa moja anawasilisha hati zake za utambulisho. Kumbuka tu ana masters ya diploma and strategy. Strategy ni mikakati, eh?
Mikakati. Naam, mikakati.
Katika diplomasia na mikakati.
Naam, inaonekana huyu mheshimiwa balozi atakuwa na mikakati mizuri kwa nchi yetu.
Sasa ni Bila shaka.
Naam.
Na kwa taarifa tu mtazamaji, kwa mwaka 2019 idadi ya watu ambao nchi ya Pakistan ilikuwa na takriban watu kama milioni 216. Hii idadi kubwa sana ya watu.
Naam, 216 ni idadi kubwa sana. 216 milioni tunaongelea, hii ni idadi kubwa sana, ni kwamba inaonyesha pia nchi yao ni kubwa. Naam.
Bila shaka.
Naam.
Lakini pia tunaambiwa mfumo wa siasa nchini Pakistani hufanyika kwa kufuata katiba ya nchi hiyo, ambako Pakistani inajulikana kama Jamhuri ya Kiislamu, ambapo serikali yake inatambua Uislamu kama dini yao ya taifa. Na kama unavyoona mtazamaji sasa, mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuweza kutambulisha watu ambao wameambatana nao moja kwa moja, sasa balozi naye anatambulisha watu ambao yeye ameambatana nao na wanakwenda sasa kwa ajili ya kukaa na kuanza kuzungumza masuala mawili matatu katika mazungumzo. Na tuangalie ushirikiano sasa wa Pakistan, lakini kabla ya kutazama, wanapiga picha ya pamoja hapo. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anapiga picha pamoja na balozi, Namwona Profesa Palamagamba John Kabudi, waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki, wakipiga picha pamoja, na sasa wanakwenda kwa ajili ya mazungumzo wanaita tete ya tete. Hebu tuangalie sasa mashirikiano baina ya nchi hizi mbili wakati Rais wa Jamhuri ya Muungano akiwa na mazungumzo rasmi ama mazungumzo ya faragha na balozi wa Pakistan. Pengine Pakistan tunafahamu pia ni nchi ambayo kama ilivyo Tanzania inategemea kilimo. Ni vitu gani hasa ambavyo Pakistani vinafanya uchumi wake unakuwa?
Kilimo ni kwa 20%. Pakistani inategemea kilimo kwa 20%, ambayo hiyo 20% inaongeza katika pato la taifa la nchi hiyo. Pakistani tumekuwa na ushirikiano nao mzuri pia. Na kama tunavyoona leo hii nchi yetu inampokea balozi wao ambaye yuko hapa. Ubalozi wa Pakistani ulikuwa hapa tangu miaka ya 60 nao pia ni watu ambao wamekuwa nasi kwa muda mrefu na uhusiano wetu ni mzuri kati ya nchi zetu hizi mbili. Na tunaona kwamba tumekuwa na ushirikiano nao katika masuala ya kibiashara. Sisi Tanzania tumekuwa tukipeleka kule bidhaa kama kahawa, tumekuwa tukipeleka bidhaa kama pamba, korosho, na kutoka kwao sisi tumekuwa tukipata bidhaa za madawa ya binadamu, dawa za binadamu. Tumekuwa tukipata vifaa vya tiba, vifaa tiba tunaita, tumekuwa tukipata matrekta, Namna hiyo. Kwa hiyo uhusiano wetu na Pakistani ni uhusiano ambao umejengeka katika kuanzia miaka mingi.
Na ukitazama Pakistan imepiga hatua kubwa katika swala zima la viwanda vya mbolea. Pengine katika ushirikiano huu kuna namna yoyote ambayo tunaweza tukashirikiana nao kuhakikisha kwamba nasi hapa Tanzania tunaweza kupiga hatua hiyo, na ukizingatia kwamba kilimo ndio uti wa mgongo wa taifa la Tanzania.
Naam. Ni kweli Pakistani wamekuwa vizuri na sisi na wamekuwa wakishirikiana nasi katika sekta hii ya kilimo. Na kwa sasa tunaamini kwamba ujio wa balozi huyu wa Pakistani utatuwezesha sisi Tanzania kupeleka bidhaa zetu kule moja kwa moja, kwa sababu tumekuwa tukipitia uhusiano wetu tuseme kama kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki au katika sio moja kwa moja masoko yetu yakipitia kule, lakini katika hili naamini tutaweza sasa hivi Tanzania kupitisha bidhaa zetu moja kwa moja Pakistani, sio zipitie tena katika umoja wa kikanda wa Afrika.
Masoko.
Naam.
Na pengine ukiachana na hilo la mbolea, pengine pia wanahusika na masuala mazima ya kilimo cha kuhakikisha kwamba ufuta mafuta yale, naambia pia wanalima mafuta ya kutosha kule.
Naam, ni kweli Pakistani ni nchi ambayo inajishughulisha na mambo mengi. Mbali ya hivyo, hapa tunaona kwamba kuna kampuni nyingi kama karibu miradi 66 hapa. Tuna wafugaji wa kuku, wazalishaji wa nondo, betri za magari, vifaa vya aina hiyo. Hivyo Pakistani sio tu inafanya jambo moja, ina biashara na uwekezaji nchini kwetu katika nyanja hizo pia.
Naam, na pengine mtu ambaye atakuwa anafuatilia mazungumzo haya moja kwa moja atataka kufahamu pengine katika mahusiano mbalimbali ambayo yapo kati ya Pakistan na Tanzania kwa kipindi chote hicho, pengine tuna kipi ambacho tunaweza tukawaambia watazamaji kwa kweli kupitia hivi Tanzania tunaendelea kupiga maendeleo kutokana na uhusiano wetu kati ya Pakistan na Tanzania.
Pamoja na kwamba hakujawahi kuwa na ziara rasmi za viongozi kutoka Pakistan kuja hapa, kwa maana namaanisha viongozi wakuu, hakujawahi kuwa na hizo ziara rasmi kwa maana ya viongozi wakuu wa serikali hizi mbili, lakini kumekuwa na ziara za mafunzo pia ya kujenga uwezo kwa maafisa wa serikali ambao wamekuwa wakipata nafasi hizi kwenda kule nchini Pakistani, na zimekuwa katika nyanja mbalimbali. Tumepata pia katika diplomasia, katika masuala ya kibenki, tumekuwa katika masuala ya miundombinu kwa maana ya ujenzi wa reli, na kumekuwa pia na mafunzo pia ya kijeshi. Wanajeshi wetu wamenufaika na mafunzo hayo nchini Pakistani.
Na vipi kuhusiana na pengine ziara hizi za viongozi wa serikali kati ya Tanzania na Pakistan?
Kama nilivyosema, hakujawahi kuwa na ziara rasmi za viongozi, lakini kumekuwa na, kwa maana ya wale viongozi wakuu, lakini kumekuwepo na ziara za viongozi kwa maana ya viongozi mawaziri. Kumekuwa na ziara za aliyekuwa waziri wa ulinzi ambaye aliwahi kutembelea kule nchini Pakistani mwaka 2014, na pia wao wa Pakistani wamewahi kututembelea hapa. Huyu ni Rear Admiral Sergeant Mohammed ambaye ni kamanda wa Commander of Combined Task ambaye aliwahi kututembelea nchini Tanzania mwaka 2014 pia. Na pia kutoka Pakistani tumewahi pia kutembelewa hapa Tanzania na Rear Admiral Mozan. Kwa hiyo tunaona kwamba uhusiano matembezi, tuseme uhusiano huu umekuwa sana, matembezi haya, ziara hizi zimefanyika sana katika masuala ya kijeshi.
Okay.
Naam.
Na pengine tukiangalia sasa ushirikiano wa uchumi na biashara kati ya Tanzania na Pakistan ukoje?
Tumeona kwamba mauzo ya bidhaa kutoka Tanzania kwenda Pakistan yameongezeka kutoka kiasi cha bilioni 39 kwa mwaka 2015 hadi bilioni 68 kwa mwaka 2018. Hilo ni ongezeko kubwa, lakini bado urari wa biashara bado ni hasi kwa upande wa Tanzania, ambapo kwa mwaka 2018 ulikuwa ni shilingi bilioni 21. Tanzania mpaka sasa kama nilivyosema awali, zinapeleka bidhaa kama kahawa, chai, korosho, lakini pamba pia. Lakini bado nadhani wafanyabiashara kutoka Tanzania wanahitaji kufanya zaidi, mbali ya kuwa wamekuwa wakishiriki katika maonesho mbalimbali ya kibiashara na wakishiriki. Kwa hiyo wale walikuwa wakija kwetu na sisi tumetokea tukapata nafasi ya kwenda kwao. Naam.
Na mtazamaji ambaye unafuatilia mazungumzo haya ama matangazo haya ya moja kwa moja, hii ni Ikulu ya Dar es Salaam, na kama nilivyokujuza, shughuli ambayo inaendelea hapa ni ya mabalozi kuweza kuwasilisha hati za utambulisho kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya kuweza kuanza shughuli zao rasmi. Na pengine kwa taarifa tu mtazamaji, ambapo kuna taarifa hii nimeipata kwa mujibu wa taarifa za Kituo cha Uwekezaji Tanzania, yani TIC, hadi kufikia Juni mwaka 2020 Pakistan ilikuwa na kampuni 100 ambazo zimewekeza katika nchi katika sekta mbalimbali, ambapo zimewekeza kiasi cha dola za Kimarekani milioni 489.97.
Naam.
Aidha, kampuni hizo pia zimetoa ajira kwa Watanzania wapatao 5,401. Lakini pia tunajulishwa kwamba Tanzania na Pakistani zinaendelea kuboresha mazingira ya uwekezaji katika sekta tofauti kupitia sera zake. Vile vile nchi hizi zinaweza kuimarisha zaidi ushirikiano. Lakini Agnes, nilikuwa naangalia hizi takwimu hapa ili niweze kurudi kwako. Makampuni 100 kuwekeza hapa nchini kwa ajili ya shughuli mbalimbali si haba, si kidogo.
Naam. Ni kweli hizi ni kampuni nyingi. Ni kampuni nyingi na naamini hapo kumekuwa pia na fursa ambazo zimejitokeza kwa Watanzania. Watanzania wamepata ajira katika kampuni hizi. Pia Watanzania wamepata kujifunza mambo mbalimbali. Naamini pia katika kampuni hizi hakuna ambacho kimekosekana kwetu, kwa sababu mahusiano kati ya nchi na nchi ni wewe unanufaika na mimi nanufaika.
Na mimi ninufaike.
Kwa hiyo tunanufaika wote kwa kushirikiana katika sekta mbalimbali. Kwa hiyo katika kampuni hizi ambazo ziko hapa zimejenga ajira kwa Watanzania wetu na pia Watanzania wetu wamenufaika.
Pengine kwa ukubwa wa nchi yetu ya Tanzania, tukipata kuwekeza hivyo viwanda vya mbolea, unaionaje sekta ya kilimo kwa siku za usoni?
Sekta ya kilimo naamini itaendelea kukuzwa kwa sababu Pakistani ni nchi ambayo nayo iko vizuri. Tunaambiwa kwamba 20% ya pato la nchi hii linategemea kilimo. Wamekuwa wazuri pia katika aina zote za kilimo, kilimo cha umwagiliaji pia wapo. Kwa hiyo sisi Tanzania kama sisi tuna nafasi nzuri sana ya kujifunza kutoka kwa wenzetu wa Pakistani. Kwa hiyo uhusiano kati ya Tanzania na Pakistani naamini utaimarika katika, tukisema sio tu uhusiano wa kidiplomasia, uhusiano pia tunausemea katika nyanja za kiuchumi, nyanja za watu na watu. Kwa hiyo naamini kwamba tutazidi kukuza uhusiano huu uliopo kati ya hizi nchi mbili.
Na pengine mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa atataka kufahamu, pengine tuna uwakilishi wa moja kwa moja kule Pakistani au kama kawaida tuna kutokana na bajeti, lakini pia umeona takriban balozi 8 mpya zimefunguliwa kwa ajili ya kuweza kuiwasilisha Tanzania.
Kwa sasa hivi ubalozi wetu uliopo India ndio unawakilisha nchi yetu kule nchini Pakistan.
Pakistan.
Kwa hiyo hatuna uwakilishi wa moja kwa moja kule.
Na pengine una lipi sasa la kuambia watazamaji kuhusiana na ubalozi huu wa Pakistani ama mahusiano kati ya Pakistan na Tanzania, ambapo sasa tunaona balozi wake akiwasilisha hati zake hapa Tanzania kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania?
Pakistani ni nchi kubwa. Pakistani ni nchi ambayo nayo iko katika kuendelea, ni nchi ambayo imeendelea, naweza kuisema hivyo.
Hivyo naamini kwamba ushirikiano wetu.
Pengine tutarejea, nitarudi kwa ajili ya kuweza kuhitimisha hilo ambalo ulikuwa ukilizungumza. Nimjuze tu mtazamaji kwamba kinachoendelea hivi sasa, unaona tayari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekwisha maliza mazungumzo yake na balozi wa Pakistani hapa Tanzania, Mheshimiwa Mohamed Salim, ambaye yeye tunaambiwa ana masters ya diplomasia na mikakati, strategy, master degree in diplomacy and strategy. Na maana yake sasa akishatoka humo ndani, mtazamaji, kama tulivyokujuza hapo awali, ni moja kwa moja sasa anakwenda kuanza shughuli zake rasmi za kibalozi. Na kumbuka basi mtazamaji, matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka hapa Ikulu ya Dar es Salaam, nami ni Emmanuel Buhohela, na hapo unavyoona sasa ndo balozi anaondoka sasa, anaagana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na bila shaka atakapokuwa anaondoka, akishafika nje kama ilivyo ada, zitapigwa nyimbo za taifa, na mara baada ya hapo sasa balozi huyu gari lake litasogea likiwa tayari limeshawekwa bendera, ikiashiria kwamba balozi anaweza sasa akaanza kazi zake rasmi. Na kama nilivyosema sasa ndo hivyo, unaona balozi anatoka nje na moja kwa moja akiwa na uso bashasha kweli kweli. Bila shaka amefurahi mara baada ya kuwa na uhakika kwamba
Naam, inaonekana mazungumzo yalikuwa mazuri.
yalikuwa mazuri bila shaka.
Naam, inaonekana mazungumzo yamekwenda vizuri.
Na mtazamaji, tutarejea tena kwa ajili ya kuhitimisha kuhusiana na balozi huyu wa Pakistan baada ya nyimbo hizi za taifa. Naam, mtazamaji, kama unavyoona nyimbo hizi za taifa, haya yote mawili, taifa la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lakini pia Jamhuri ya Pakistan, ndivyo ambavyo zimemalizika, na balozi huyu wa Pakistani sasa kabla ya kuondoka atazungumza mawili matatu ili kuweza kufahamu kile ambacho angalau kwa uchache alichoteta na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Thank you very much for the unique honor and privilege for me to be the first Pakistan High Commissioner to United Republic of Tanzania. On behalf of Minister of Tanzania News, For the mutual benefit of both countries.
I know you have been here for the last 12, 11 or 12 months. How do you see Tanzania?
Tanzania is worth living, it's worth visiting, and I am myself from tourist spot in Pakistan, so I have been to Ngorongoro, I have been to the crater, I know Moshi, I have been to Kilimanjaro base camp, so wonderful, and not only for tourism, also for investment, trade, cultural cooperation, higher education, science, technology, innovation, maritime, blue economy. We have so much to do, both countries, for the mutual benefit and for mutual prosperity.
I know there are so many areas that you will deal with them with bilateral relations with Tanzania, but specifically, where do you expect to put more efforts that our relations become more stronger?
In trade, investment, and capacity building, I think. And there, Pakistan has the potential to assist Tanzania, and Tanzania has certain products, particularly in mining and agriculture sector, which Pakistan needs. So there is a ideal equation for the mutual benefit of both countries. We have investors, we have importers. Similarly, we have textile, machinery, equipment which you need in Tanzania. So there is an ideal equation. What you need, we have, and what we have that is needed in Tanzania.
Thank you very much.
Most welcome. Thank you.
Naam, mtazamaji, hayo ndo kwa uchache ambayo yameweza kuzungumzwa katika mahojiano ambayo yamefanyika na mkurugenzi wa kurugenzi ya mawasiliano ya rais hapa Ikulu, na balozi naye ndo anaingia kwenye gari lake aweze kuondoka, wakati wote tukiwa tunashuhudia bendera, gari lake tayari likiwa lina bendera kwamba sasa huyu ndi balozi ambaye kwa kweli anaweza kwenda kuanza shughuli zake bila kikwazo chochote za kidiplomasia kwa ajili ya kuweza kuiwakilisha nchi yake hapa Tanzania, na hivi ndivyo anavyoondoka katika viunga hivi vya Ikulu ya jijini Dar es Salaam. Kumbuka tu mtazamaji, matangazo haya yanakujia moja kwa moja kutoka Ikulu jijini Dar es Salaam. Mimi ni Emmanuel Buhohela nikiwa na Agnes. Agnes, tumeona sasa balozi amekwisha wasilisha hati zake za utambulisho na hivi ndivyo anavyoondoka hivi sasa. Pengine Agnes Kiama, ningependa kufahamu pengine kwa kuhitimisha kuhusiana na balozi huyu wa Pakistan, kipi ambacho unaweza kuambia watazamaji wetu ambao wanatazama, hasa kwanza tuangalie, kwa sababu unajua unapokuwa na nchi hizi zikiwa zinashirikiana, kuna Watanzania wanaoishi Pakistan, lakini pia kuna Wapakistani wanaoishi nchini Tanzania, na wote hawa wanakuwa na mchango chanya kwa ajili ya shughuli za maendeleo ya taifa.
Naam. Naam.
Pengine hapa Tanzania Wapakistani wangapi pengine wanaweza wakawepo kwa shughuli mbalimbali za kiuchumi
Ni kweli katika uhusiano wa nchi na nchi huwezi kukosa raia wa nchi hizi mbili. Kama hapa tunaweza kusema kwamba tunao raia wa Pakistani, nakadiriwa kwamba wako takriban raia 3,000 ambao wako hapa nchini, na hawa raia wa Pakistani wamekuwa wakijishughulisha na shughuli mbalimbali na ni wawekezaji wengine, wengine wanaishi kama familia na wengine wapo kibiashara. Kwa hiyo wamekuwa wakikuza biashara kati ya hizi nchi mbili katika nguo, bidhaa za nguo.
za nguo?
Ya, tumekuwa na bidhaa za nguo kutoka Pakistani. Hao wafanyabiashara mara nyingi wamekuwa wakishiriki katika maonesho yanayofanyika hapa nchini kwetu. Kunakuwa kuna maonesho mbalimbali ya Sabasaba haya tumekuwa nao wakishiriki. Kwa hiyo wamekuwa wakileta bidhaa mbalimbali, bidhaa za ujenzi, wamekuwa wakileta bidhaa za mavazi kama hizi nguo, na biashara pia ya bidhaa za kilimo hapa nchini kwetu. Kwa hiyo naamini uwepo wa balozi huyu mpya ambaye sasa tunamuita balozi rasmi hapa nchini kwetu utazidi kukuza mahusiano yetu kati ya Tanzania na Pakistani. Haya mahusiano yetu na Pakistani sio tu katika masuala ya kidiplomasia. Pakistani mara kwa mara pia nao pia wamekuwa wakiomba kuungwa mkono katika mashirika haya ya kimataifa. Wamekuwa wakipeleka wagombea wao katika yale mashirika kule nchi za nje, na wamekuwa wakiomba support. Wameomba kuungwa mkono na Tanzania katika, na kwa sababu mtu huombi tu mtu akuunge mkono kama huna ushirikiano naye. Kwa hiyo wanatuona kwamba Tanzania ni wadau wao wakubwa ambao pia wanaweza kuwa support katika shughuli mbalimbali.
Na mtazamaji ambaye unatufuatilia matangazo haya moja kwa moja kutoka hapa Ikulu, ambaye ameondoka hivi ni balozi wa Pakistan na bila shaka atakayekuja ni balozi mteule wa Uswisi. Kwa kumalizia, kwa huyu balozi wa Pakistan, Una lipi la kutaka mtazamaji aondoke nalo kuhusiana na Pakistan?
Naam. Kikubwa ambacho nataka mtazamaji atambue kwamba Tanzania iko vizuri na nchi ya Pakistani, na naamini kwamba uwepo wa balozi mteule huyu ambaye sasa ameanza leo majukumu yake rasmi kama balozi anayewakilisha Pakistani hapa nchini Tanzania atazidi kukuza uhusiano mzuri ambao upo kati ya nchi zetu hizi mbili. Kwa hiyo tutarajie makubwa kutoka kwa balozi mteule huyu ambaye sio mteule tena, ni balozi rasmi kamili, naam, ambaye anaanza kutekeleza majukumu yake siku hii ya leo.
Ni balozi kamili sasa. Na nina uhakika bila shaka rais pia atakuwa amemsisitiza kwamba kwa sababu nyinyi mna viwanda vingi vya mbolea huko kwenu, masuala ya kilimo, na sisi Tanzania tunaendesha kilimo pia, bila shaka ni kuwahamasisha wawekezaji wengi zaidi kuja hapa Tanzania kwa ajili ya kuwekeza, na nadhani katika sekta ya kilimo bado haijawekezwa ipasavyo.
Naam, naam. Naam. Labda hapo kikubwa nataka kuwasisitiza wale wafanyabiashara au Watanzania wenye ambao wanahusika sana na nafasi hizi za kilimo, ambao wanajishughulisha sana na shughuli za kilimo, waone kwamba hii ni fursa ambayo balozi huyu mteule wa Pakistani ameileta hapa kwetu. Kwa hiyo wanaposikia kwamba kuna nafasi za uwekezaji nchini Pakistani, wachangamkie fursa hizi.
Naam, na sasa tutageuka punde tu wakati balozi huyu balozi mteule wa Uswisi atakapokuwa anaingia hapa, tutaweza kumzungumzia kwa kina kuweza kufahamu balozi huyu ni nani hasa na shughuli zake ambazo amekuwa akizifanya na pengine kabla ya kuja hapa Tanzania alikuwa wapi.
Naam.
Lakini tunataka kuhitimisha kwenye swala la Pakistan, kwenye swala zima la kilimo. Tumeona pia Pakistani wakilima pamoja na mambo mengine, pia masuala ya chai wamekuwa sana sana wakiagiza chai kutoka hapa Tanzania, lakini pia wamekuwa wakiagiza kahawa kutoka hapa Tanzania na mazao mengine kama hayo.
Pamba.
Ni fursa gani ambayo unaweza ukawahamasisha watu wa maeneo hayo ambao wanalima kilimo hiyo kuhakikisha kwamba wanaweza kunufaika na uwepo wa ubalozi huo?
Naamini fursa zipo, ni jukumu lao sasa kuzichangamkia hizo fursa ambazo zinatolewa, na uwekezaji huu umekuwa ukifanyika. Labda niseme tu
Unazungumzia kuhusiana na fursa zilizopo, lakini wanapata taarifa inavyostahili?
Naam. Naam, nilichokuwa nataka labda kukuelezea kwamba tunayo taasisi hapa Tanzania inayojishughulisha na masuala ya uwekezaji. Kituo chetu cha uwekezaji hapa nchini, Watanzania wanaweza kufika hapo, na kama wana maswali, wanataka kujua taarifa za uwekezaji, kile kituo sio tu kwa ajili ya wageni wanaokuja nchini, bali hata Watanzania ambao wako hapa ndani ya nchi yetu wanaweza pia kunufaika na uwekezaji na biashara kati ya sio tu Pakistani na nchi nyingine za nje.
Huyo ni